Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka, Padre Marco mwakilishi wa Nuncio, Baba Charles Kitima katibu mkuu, mapadre, watawa, familia ya Mungu, kwa niaba ya maaskofu na kwa niaba ya mapadre, mashemasi na watawa, natoa pole nyingi sana, kwanza kwetu sisi wenyewe wanakanisa kwa kupotewa na mmoja wetu, lakini kwa mapadri na watawa na Wakristo wote wa Njombe ambao baba yao ameondoka. Tuko pamoja nanyi. Naomba tusali, tumwombee kwanza roho yake ifike mbinguni, lakini pia Mwenyezi Mungu atutayarishie baba Maluma mwingine ambaye atachukua nafasi ya jimbo la Njombe. Pamoja na hilo, nipende kuomba tunapomsindikiza baba huyu, kubwa nadhani ni kumwenzi, na njia nzuri kabisa ya kumwenzi ni kwa kuishi yale aliyoishi, kwa watu wa sala, watu wa sakramenti, wanaompenda Mungu, wanaopenda jirani na wachapakazi. Baba huyu hakupenda ufukara na umaskini hata kidogo, na yote aliyofanya alitaka inue hali ya watu wake na hali ya jimbo lake. Na naomba na sisi wote tujue kwamba ili tupate maendeleo lazima tuchape kazi. Vijiwe vijiwe havina maana. Tuchape kazi kwa nguvu zote, tuchukue riski, lakini riski ambayo ya busara katika maisha, na mwisho wa siku tuwe watu ambao tunawasaidia na watu wenye shida, yaani maskini, wale maskini kabisa kabisa, wajane, yatima, tuwape nafasi katika maisha yetu kama yeye alivyofanya. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tuendelee kumwombea mpendwa wetu Rais wa hayati Rais awamu ya 5 Dr. Magufuli, ambaye pia naye tuna mengi sana ya kujifunza na kujivunia kutoka kwake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Lakini si vibaya pia kwa nafasi hii, pamoja na uchungu, tuendelee kumwombea rais wetu mpya Mama Suluhu Hassan Samia, mama wa nguvu kabisa, mama ambaye tuna matumaini makubwa kwetu, na sisi kama kina mama tuone fahari kwamba tuna mama ambaye amesimama pale, na tuwe wa kwanza kumwombea na kumtakia kila jema kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwa kiongozi wetu mzuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.